Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya wema wako. Jina lako litukuzwe kwa nafasi ya kipekee umetujalia jioni hii ili tukapate kusikia sauti yako. Tunajikabidhi mikononi mwako tukikuomba Bwana ukapate kutufunika na mbawa zako ili ujumbe wako ukapate nafasi katika mioyo ya wengi. Ujumbe, mafundisho na mafungo ambayo ungependa watoto wako wakasikie jioni hii, ninakuomba Bwana ukanikumbushe ili nipate kuyatoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kuwa pamoja nasi tunapoanza, kuwa pamoja nasi tunapoendelea mpaka tutakapomaliza, mapenzi yako yakitimizwa, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Asante sana. Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema kwa kuwa pamoja nasi katika siku ambazo zimepita. Tunamshukuru sana na tutazidi kumshukuru kwa yote makubwa ambayo anazidi kututendea. Na tunashukuru sana Bwana kwa sababu ya ujumbe ambao ameendelea kutufundisha katika viwanja hivi kwa siku ambazo zimepita, majuma mawili, na sasa tunaingia katika juma la tatu, juma la lala salama. Kwa hiyo lazima tujiweke tayari kupokea ujumbe ambao Yesu Kristo amekusudia watoto wake wa sehemu ya Songoloi wakapate kusikia. Ujumbe huu unakuja katika hali ambayo ni tofauti. Msomaji sijui kama yupo tayari, yule mtumishi sijui ameenda wapi. Mathayo 24 anzia andiko lake ni la 41, na mtumishi yule atafutwe ili tuweze kusaidiana kwa pamoja tukienda, maana tuna mambo mengi ya kuweza kufundisha wakaaji wa Songoloi. Wiki hii ni wiki ya mwisho katika sehemu hii, na kwa sababu hiyo ujumbe ambao utakuwa hapa, tuna imani kwamba Mungu ameandaa mioyo ya watoto wake ili wakapate kupokea ujumbe huu, maana ni ujumbe ambao utakuwa unakuja kwako, na si kwa sababu ni lazima uamini, hapana, lakini ni ujumbe ambao unaletwa kwako ili kuwa ushuhuda, kama vile Yesu alivyozungumza na akasema kwa kunukuu, hatutasoma hiyo na nukuu, akasema katika Mathayo 24 andiko lake la 14 na 15, Yesu akasema tena, habari njema za ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo habari za ufalme wa mbinguni, habari za ujumbe wa malaika watatu ambao unafundishwa Songoloi, hii ni juma la tatu tunaanza, ni kuwa ushuhuda kwako, ili siku moja utakuja sema, kwa kweli niliwahi sikia ujumbe kama huu lakini sikufuata. Tutakuwa tumenawa mikono tumeenda zetu. Ujumbe huu ni ujumbe kwako, ukubali uokolewe ama ukatae upotee milele. Chaguo ni lako. Ndio sababu maandiko yako wazi, tena yanatuweka katika njia nzuri. Mathayo 24 anza andiko lake na 42, mtumishi. Mathayo 24 anza 42. Inasema aje?
42 yasema, kesheni basi,
Ehe. Sikiliza mkaji wa Songoloi, maandiko yanakuambia kesheni basi.
kwa maana hamjui ni siku ipi atakapokuja Bwana wenu.
Na ni kweli hakuna mtu anajua siku ambayo Bwana atakuja, hakuna, isipokuwa mmoja tuliona hapa anasema anajua, na ni uongo. Hatujui siku ile atakapokuja Bwana wetu. Endelea na andiko.
Lakini fahamuni neno hili,
Sasa mkaji wa Songoloi, sikiliza andiko hilo vizuri. Yesu anakuambia lakini fahamuni neno hili.
kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakavyokuja, angelikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Soma.
Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi wakaji wa Songoloi, Yesu anasema jiwekeni tayari
jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoidhani
ile saa ambayo hamudhani.
Mwana wa Adamu yuaja.
Sikiliza vile Yesu anasema. Anasema kesheni basi, kwa kuwa hamjui ni saa ngapi ama ni wakati upi atakapokuja mwana wa Adamu. Lakini kuna faraja ambayo Yesu anapeana. Anasema namna gani? Endelea mtumishi.
45.
Hey.
Ni nani basi Yule mtumwa mwaminifu
Maandiko yanauliza, mkaaji wa Songoloi, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu?
mwenye akili
Tena ni mwenye akili, si mtu hivi hivi, hapana, ni mwenye akili.
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake
Bwana wake ambaye ni Yesu Kristo alimweka juu ya nyumba yake
awape watu chakula kwa wakati wake.
awape watu chakula kwa wakati wake. Yaani chakula ambacho kinahitajika kwa kipindi hiki ni chakula cha wakati, si kiporo. Unajua hata wewe huwezi kubali kula wali wa juzi, huwezi kubali. Utasema nitapata na maradhi, nitaugua, tumbo litanisumbua. Kwa hivyo unatakaje? Nataka ile ambayo imepikwa leo, nataka chakula moto moto, nataka chakula cha wakati. Ndio ujumbe ambao unapeana Songoloi katika majuma mawili yamepita. Hii ni juma la tatu. Watu lazima wapate chakula cha wakati. Ala, haka mtu kanasema nini bwana? Nataka uelewe kitu kimoja. Yesu anasema heri mtumwa yule tena mwenye akili ambaye bwana wake atakapokuja atamkuta akifanya hivyo. Akifanya nini? Akiwapa watu chakula cha wakati. Chakula. Lakini ujue vile dunia ilivyo, mtumishi.
Ndio
Unajua makundi ni mawili katika dunia.
yenyewe
Makundi ni mawili gani? Enda kitabu cha Yohana 12 mstari wa 28. Mtumishi yule hajafika, anaitwa nani yule mtumishi?
anakuja, amesema anakuja.
Yohana 12 mstari wa 28. Makundi ni mawili. Usikilize mkaaji wa Songoloi. Makundi ni mawili. Hata sasa hivi tunapozungumza makundi ni mawili katika dunia. Yohana 12.
Mstari 28.
Sasa wewe chagua uko katika kundi gani? Chagua. Mstari wa 28 inasema aje?
Baba, ulitukuze jina lako,
Yesu alipokuwa anazungumza pale hekaluni na akazungumza mambo mengi, akatoa habari nyingi, akasema mambo mengi. Akaangalia watu akaona hawa watu yani wako tu ni kama wako tu ni kama washiki. Akasema hivi, akainua macho mbinguni akasema, Baba fanya nini?
litukuze jina lako.
Akasema, Baba litukuze jina lako. Alafu
Basi ikaja sauti kutoka mbinguni,
sauti ikatoka mbinguni.
nimelitukuza
Sauti ikatoka mbinguni ikasema, nimelitukuza
nami nitalitukuza tena.
nami nitalitukuza tena. Soma.
29. Basi mkutano uliosimama karibu wakaisikia.
Wale watu ambao walikuwa hapo karibu na Yesu kama vile Songoloi, si sauti inasikika Songoloi mtumishi, kwa majuma mawili inasikika.
Ndio hiyo.
Watu wale waliokuwa pale karibu wakasema nini? Kundi la kwanza
Walisema ya kwamba kumekuwa gurumo
sauti ya kwanza ama kundi la kwanza lilisema kumekuwa na nini?
gurumo.
Gurumo. Alafu kundi la pili,
Wengine walisema malaika amesema naye.
chagua huko katika kundi gani? Uende kwako unasikia ni kelele, yule mtu amekuja kutuingilia. Chagua uko katika kundi gani? Ya gurumo ama ya kusikia sauti ya malaika? Chagua. Mtumishi, lazima tufungue watu akili pole pole.
Ndio hiyo
Last week tulikuwa tunakula githeri, hii wiki tunaanza kula mfupa. Sasa tujipange vizuri. Makundi ni mangapi?
ni mawili.
Chagua, ni wa kusikia radi ama ni wa kusikia sauti ya malaika? Chagua. Ndio sababu ujumbe Yesu anataka watu wake wapate kuelewa na kushika na kufahamu ni jambo gani ambalo ameletea katika dunia. Yesu akaleta ujumbe na akasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu kuwa ushuhuda, as a testimony. Enda Ezekieli 3:17. Ezekieli 3:17. Habari njema ya ufalme. Hata ujumbe wote tunaohubiri hapa, tutamaliza, tutaenda next week, hutatusikia hapa. Yaani kuanzia next week Songoloi itakuwa imenyamaza, imetulia, tutakuwa tumeenda zetu tena kupiga kelele sehemu nyingine, kutangaza habari njema sehemu zingine. Wewe kazi yako ni kuchagua uko katika kundi gani, ya kusikia radi ama ya malaika wa Mungu akinena nawe. Chagua. Yaani uchaguzi ni wako. Soma mtumishi.
3:17 Ezekieli inasema,
Anzia 16, barikiwa.
hata ikawa mwisho wa siku 7, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu,
Likasema nini? Likasema neno la Bwana, mwanadamu.
nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Sawa.
Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokao kwangu.
Ndiyo. Soma.
Nimwambiapo mtu mbaya,
Mungu Anasema nimwambiapo mtu mbaya,
hakika utakufa.
ndiyo,
Wewe usimpe maonyo,
na wewe usimpe maonyo,
wala husemi na huyo mtu
na uende kusema na huyo mtu,
mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake.
ndiyo, sawa, ndiyo.
Mtu yule mbaya atakufa
Maandiko yanasema mtu yule mbaya atakufa.
katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako.
Alafu Yesu anasema lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Endelea na andiko mtumishi.
Lakini ukimwonya mtu mbaya,
Hey, kama vile tunavyofanya hapa, ukimwonya mtu mbaya
wala yeye hauachi ubaya wake
na yeye hataki kuacha ubaya wake
wala njia yake mbaya,
na hataki kuacha njia yake mbaya,
atakufa katika uovu wake,
maandiko yanasema huyo mtu atakufa katika uovu wake.
bali wewe umejiokoa roho yako.
Mimi kitu tunachofanya mtumishi pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye ako hapa, tunanawa mikono yetu, tunapeana ujumbe.
Ndiyo,
Yesu anataka watu wakuwe katika njia hii. Yesu anataka watu waenende hivi, hataki watu wakipitia hapa, maana wataangamia kama watakataa kufuata, kama watakataa kutii sauti ya Mungu. Sisi tutakuwa tumenawa mikono na kwenda zetu, kwa sababu amri ni moja. 58:1 kitabu cha Isaya. Hiyo ndio amri moja ambayo ninaifanya mpaka niingie kaburini. Siwezi nikanyamaza, na unisikilize vizuri, siwezi nikanyamaza, lazima nionye watu. Aya, yaani nikiona unaenda vibaya lazima nitakuonya, ukataa ama ukubali, mimi naenda zangu. Maana Mungu ananiambia namna gani? Isaya 51, 58 fungu lake ni la kwanza. Wewe unadhani vitu hivi vyote Mungu amevileta tu kwa sababu gani? Hivi vitu vyote Mungu anataka upate kuelewa historia ya dunia mahali ilipo, mahali tumetoka na mahali tuko. Tunasubiri jiwe linakuja kugonga sanamu. Soma mtumishi. 50 na ndio.
Piga kelele usiache.
Nyamaza.
Nasema piga kelele usiache.
Kwa hivyo Biblia haijasema ni nyamaze.
Hapana.
Ndio sababu taweka maspika kama haya, nipige kelele. Tena Biblia inaniambia usinyamaze. Alafu
Paza sauti yako kama tarubeta,
wewe umewahi sikia tarumbeta ikipigwa? Umewahi sikia tarumbeta ikipigwa? Siku moja mtumishi, acha nipeane kisa ndio watu waelewe tarumbeta ni nini. Siku moja rafiki yangu alikuwa anateremka, kuna sehemu inaitwa Chavakali pale, ukiteremka ukienda sehemu inaitwa Stendi Kisa, ni lami imeteremka na kisha pande hii, yani barabara iliinuliwa kama futi moja juu, ni lami juu. Sasa jamaa ako kwa baiskeli anaendesha wa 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 wa, ikatoka lori nyuma, ima transit, na wale wako na honi yao ni kama tarumbeta, akikaribia hapa nyuma ikapiga popo, jamaa akatoka kwa barabara akaanguka chini. Alienda kutoa ushuhuda, niligongwa na lori na sikufa, na hakugongwa, ni honi tu, popo, akaanguka chini. Sasa maandiko yanasema paza sauti yako kama tarumbeta, ufanye nini? Soma.
wahubiri watu wangu kosa lao,
Ili uhubirie watu wangu wapate kujua kosa lao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Nyumba ya Yakobo ni gani? Nimeokoka, Yesu ni Bwana, natembea na Yesu, nakula na Yesu, navaa na Yesu. Hiyo ndio nyumba ya Yakobo. Yaani mtu ambaye anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, yaani mimi niko hivi, mimi si kama wale wengine, mimi niko sawa, mimi niko hivi. Hao ndio Mungu anasema wahubirie kosa lao, wapate kujua mahali waliko si mahali pa salama. Yesu ameleta ujumbe wa kweli ili watu wake wakapate kupokea, lakini watu wanafanyia mzaha tu. Ndio sababu unaangalia ujumbe ambao uko duniani. Maandiko yakatuwekea wazi, Nebukadneza akaonyeshwa sanamu na akafundishwa na akaelezwa kila kitu, na tukaona Mungu akaleta ujumbe huo kupitia kwa mtumishi wake Danieli, akaileta kwa sura tofauti. Tukasoma Danieli 7 na tukaona wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini. Watu walikuwa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, utawala wa Babiloni ambao ulileta tabia duniani, ibada ya kuabudu waliokufa, ibada ya kuabudu ibada ya jua, sun worship, ibada ya masanamu na vitu vingine. Na mnyama wa pili ama ufalme wa pili ambao ulivunja amri ya kwanza ya Mungu. Amri gani? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Wanadamu akamweka mwanadamu kwa siku 30 aabudiwe kama Mungu, jambo ambalo lisababisha ufalme wa Medi na Wajemi ukaondolewa. Ufalme wa tatu ukaingia, ufalme wa Kiyunani ambao ulikuja na mambo gani? Kukataa uumbaji wa Mungu. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mwanzo 1:1, soma hiyo. Utawala wa tatu, utawala wa tatu ambao unalinganishwa na kiuno cha shaba. Utawala wa tatu mtumishi,
Ndiyo,
utawala wa tatu watumishi, inasema namna gani? Utawala wa tatu, utawala wa Kiyunani, the Grecian Empire, utawala wa Giriki ulipokuja duniani ukakataa uumbaji wa Mungu na watu wakafuata. Mwanzo 1:1 inasema namna gani?
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini hawa wakasema hapo mwanzo kulitokea mlipuko.
Na
Sasa utafuata gani? Ya Mungu ama ya Wayunani? Wayunani wakataa Mungu, Wayunani wakataa uumbaji wa Mungu, wakasema kulitokea mlipuko, the Big Bang Theory, ikalipuka pa, dunia ikatokea, sayari ikatokea, jua ikatokea, vitu kama hivyo, mara ikatokea, ikakuwa maji, kukatokea bakteria huko chini. Angalia, wamekataa uumbaji wa Mungu, bakteria ikakuwa, ikakuwa samaki, mara kidogo ikakuwa mamba, ikatokea duniani, ikaanza kuwa nyani, nyani akakuwa, mkia ukapotea, akainuka Homo erectus, sijui homo nini, alafu akasimama akakuwa ni mwanadamu. Na watu wameamini, wanaenda mashule kusomea hiyo Ugiriki ambao umetawala duniani, maana hawakutaka na hawataki kufahamu kama kuna Mungu wa mbinguni. Maandiko anasema mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Wakorintho wa kwanza 1 20 na ngapi mtumishi? 25, 22.
na mbili.
Barikiwa. Angalia Wayunani wakakataa uumbaji wa Mungu, wakasema Big Bang Theory ilitokea. Ndio sababu unaona hata usiende mbali, enda hapa Kariandusi, hapa hapa chini. Si panaitwa Kariandusi? Enda hapa Kariandusi uone wazungu vile walichezea watu shere. Wameweka hapo vitu, walichukua vitu za babuni wakaweka pale. Unaenda unaambia huyu alikuwa sijui Zinjanthropus, huyo ndiye alitokea, alikuwa anakatakata na mawe na amechukua mawe amepanga panga hapo. Nilienda hapo nikashangaa hapa Kariandusi, vitu vya ajabu, na watu wanasoma wanasema hiyo ndio kweli, wamemkataa Mungu.
Homo habilis, Zinjanthropus, hizo hizo na Anti-Crackman, waende hapo karibu.
Hiyo vitu zote ziko hapa hapa Kariandusi, hapa hapa. Soma mtumishi.
Inasema hivi,
Wayunani hawa wakaleta imani tofauti duniani. Soma.
Wakorintho wa kwanza 1:22, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara
Ehe. Angalia, Wayahudi wanatafuta ishara tu, kama expecting a miracle. Viwete watatembea, viziwi watasikia, viwete wataona. Hawataki kusikia ujumbe wa Yesu, wanataka kusikia ishara. Sijui amebadilisha maji ikakuwa, sijui watu wametembea, sijui alikuwa kiwete hata mlijionea. Ala, wanatafuta ishara, hawatafuti neno la Mungu. Lakini soma
na Wayunani wanatafuta hekima,
hawa Wayunani, the Grecian, the Greeks, Wayunani wanatafuta hekima, lakini bali sisi, Bwana Yesu asifiwe sana, sisi tunamhubiri Yesu Kristo, soma, aliyesulubishwa, ambaye kwa Wayahudi.
bali sisi twahubiri Kristo aliyesulubishwa kwa Wayahudi ni kikwazo,
Kwa hivyo Yesu aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni nini?
ni kikwazo, na kwa Yunani ni upuzi.
Alafu na kwa Wayunani. Lakini angalia, sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Hawa wakakataa Mungu, wakaanza kuamini vitu vyao, wakaanza kuamini vitu ambavyo haviko, yaani vitu vya ajabu ajabu. Unasikia mtu anakuambia hiyo mwezi mahali ulipo, huo mwezi, unajua huo mwezi, sijui ukitoka hapa uende huko, sijui dakika itachukua ngapi, yaani vitu vya ajabu ajabu. Jua sijui iko hivi, sijui. Angalia, Biblia inasema aje? Dunia ndio imeumbwa mwanzo, mtumishi.
Ndio,
Dunia ndio imeumbwa mwanzo. Lakini Wagiriki walipokuja wakasema hapana, hapana, sio hivyo. Dunia imetokea baada ya jua kuwepo. Wakageuza. Wakageuza. Na watu wanasema, wanaenda shuleni wanasoma GHC. Mimi nilisoma GHC. Wasai sijui wanasoma nini? Social studies, sijui kitu kama hiyo. Na vitu kama hivyo. Maana Biblia iko wazi. Dunia ndio iliumbwa mwanzo. Jua, mwezi na nyota vimeumbwa siku ya ngapi? Siku ya nne. Lakini Wayunani wanasema aje? Hapana. Mlipuko ulipotokea ndio sayari jua likakuwepo, sayari zikatokea, alafu ndio dunia ikakuwepo, na dunia inazunguka jua. Uongo, uongo kabisa, uongo. Nani amewahi enda huko akajua? Uongo, uongo ambao imeletwa na Wayunani ambao wamekataa uumbaji wa Mungu, wakaleta mambo yao katika dunia. Mtumishi, Danieli 7 aya yake ni ya 7. Tunapiga hatua nyingine. Danieli 7 aya yake ni ya 7. Ufalme wa Kiyunani ukatokea duniani, ukatawala dunia, lakini Mungu akauondoa. Kwa sababu gani? Uliingilia masuala ya ulevi, kukataa Mungu na kuingilia mambo mengine. Ufalme ukaangamizwa, ukatoka kabisa. Kwa nini? Ulisahau mpaka amri ya Mwenyezi Mungu. Mfalme aliyekuwa katika ufalme huu ambaye alikuwa anaitwa Alexander Mkuu, Alexander the Great, ambaye alitawala katika utawala huu, alikufa bila mtoto duniani. Alexander Mkuu. Mtumishi, wacha tuguse hiyo kidogo.
Ndio. Ndio.
11 aya yake ya pili, kitabu cha Danieli 11 aya yake ya pili. Mfalme huyu unamuona Alexander Mkuu, Alexander the Great, alipoinuka yeye akatawala vile alivyotaka. Hakutawala vile alivyokuwa na vile alielekezwa, hakutaka mashauri, hapana, alitaka vile alivyotaka. Utawala wa Kiyunani. Soma mtumishi.
Nasema hivi, nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli.
Ndio. Ehe.
Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi, naye mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote.
Ndio. Ehe. Ndio. Sawa.
Naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake, atawachochea wote juu ya ufalme wa Uyunani.
Ndio. Endelea.
Na mfalme hodari atasimama,
Na mfalme hodari, the Great, Alexander the Great, mfalme hodari atasimama.
atakayetawala kwa mamlaka kubwa na kutenda apendavyo.
Ehe. Kumbe alitenda vile alivyopenda, hakutaka mashauri. Soma.
Naye atakaposimama, ufalme wake utavunjika
Atakaposimama ufalme wake utavunjika.
na kugawanyika katika pepo nne za mbinguni,
Wale wanaoandika, andika Danieli sura yake ni ya 8, utasomea nyumbani utaelewa kwa nini itavunjika. Endelea mtumishi.
lakini hautakuwa na uwezo wake, hautakuwa wa uzao wake.
Amina, hautakuwa wa uzao wake.
Ndio hiyo,
Angalia, hautakuwa wa uzao wake. Kwa nini? Mfalme watasomea nyumbani wengine. Mfalme alipoinuka, kwa nini inasemekana ni the great ama mkuu? Alipoinuka, aliinuka na majeshi 47,000, akapiga Wamedi waliokuwa na wanajeshi 1,000,000, akawashinda, ndio akaitwa mkuu. Alipoinuka na akakuwa na nguvu nyingi, mfalme akasahau sehemu yake, akaingilia masuala ya ulevi, masuala ya uzinifu, masuala ya kitu gani. Mfalme akagonjeka, akashikwa na ugonjwa. Utumishi.
ndio,
Maana unajua ukiingia kwa ulevi sana, wale watu wanalewalewa sana, utashikwa na magonjwa na utakufa hivyo tu. Kwa nini? Mwili wako haujali, umeuachilia hivyo. Yaani utakuwa ni mtu ambaye uko tu. Ndio sababu unaona mlevi mtumishi akishalewa, sijui kama utafika hapo haraka.
ndio.
Methali 21. Angalia, mtu akishalewa akili inapotea. Akishalewa tu, mfalme huyu akaingia katika masuala ya ulevi, akaingia katika kulewalewa. Na unapolewa kuna vitu ambavyo vinaendeshana. Ngoja nitakuonyesha saa hii. Kuna vitu ambavyo vinaendeshana katika ule, inasema aje? Methali 21.
Nasema hivi, mvinyo hudhihaki,
Ndio maandiko anasema mvinyo hudhihaki
kileo huleta ugomvi,
na kileo huleta ugomvi.
na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
Maandiko yanasema akosaye kwa vitu hivi hana hekima ama hana maarifa. Mvinyo hudhihaki. Ndio sababu unaona hata tulipokuwa tunasoma jana utawala wa Babeli, mtumishi, mfalme alipoonja pombe akili ikapotea, akaona tofauti. Ndio sababu unaona mlevi mkaaji wa Songoloi, na hiyo utakubaliana na mimi, atakuwa kwa sawa tu kabla hajalewa, lakini saa ile atakunywa kidogo tu, anaanza kuona Songoloi hii yote ni yake hii. Na ndio sababu unaona mlevi, jambo la ajabu, anaweza akakuja hapa na akakojoa hapa mbele ya spika. Kwa nini? Anaona vitu vigeni. Yeye anaona hii ni kichaka. Anaona ni kichaka. Mlevi. Mlevi anaona ni yani anaona vitu vya ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Mvinyo odhi yake. Na ndio sababu andika, wale wanaandika Methali 23 kuanzia 29 inazungumzia kuhusu walevi vile wanavyokaa. Atasema nimepigwa, lakini nani alimpiga? Atasema nimeumia, nani amemuumiza? Yaani ataamka akiwa na macho mekundu, na atasema nitaamka saa ngapi niende kutafuta tena. Kwa nini? Ulevi ni ulevi na uwezi ukakusaidia mahali popote. Mfalme alipoingilia ulevi, maana ulevi unaendeshana ni Mtu na dada yake inaendeshana aje? Hosea 4:11 ni 11.
Ndio.
Hosea 4:11. Ulevi inaendeshana, yaani inakuwa ni vitu vya ajabu ajabu, ulevi. Ndio sababu unaona mahali kuna ulevi sana, kuna vitu havitakosa hapo. Kama kuna baa, kuna kitu hakitakosa hapo, lazima kitakuwepo. Soma mtumishi.
Uzinzi na divai
Maandiko yanasema uzinifu, uzinzi na divai, na divai mpya.
na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu.
Kwisha kabisa maneno. Uzinzi na nini ingine na divai huondoa fahamu za mwanadamu. Kwa nini? Ulevi na uzinifu ni kitu ambavyo vinaendeshana. Ndio sababu ukienda kwa matauni makubwa utapata bar na kuna restaurant hapo, si ni kweli mtumishi? Ama bar na lodging, si ni kweli? Na hapo kando kuna vitu vingine vinaendeshana hapo kama nyama choma, kuna nini, vitu vya ajabu ajabu.
Ndiyo hiyo.
Sasa mfalme huyu akaingilia masuala kama hayo na akapoteza network kabisa. Mfalme alipokuwa karibu anakufa akiwa kitandani, majemedari wake wakamuuliza, Alexander, wewe sasa tunaona karibu unakufa. Maana hawakumficha, walimwambia yenyewe tunaona unakufa. Sasa ukifa ni nani atachukua utawala? Akawaambia hivi, si nilitawala? Ndio. Si nilipigana nikatawala? Ndio. Si nilikuwa na nguvu? Ndio. Atakayeshinda atawale. Na akakata roho akakufa. Watu wakapigana Ugiriki, watu wakapigana, wakapigana, wakakuja wakabaki majemadari wanne, Seleucus, Cassander, Lysimachus na Ptolemy. Wakaulizana, kwa nini tunapigana? Yenyewe kwa nini tunapigana? Si tugawane utawala? Wakagawana, mmoja akachukua huku, mwingine akachukua huku, na mwingine akachukua pale. Ptolemy akachukua chini huko, kuna mwingine ako wapi? Ndio yule pale juu, Cassander ndio huyu hapa. Lysimachus na Seleucus wakachukua pale. Wakagawana utawala ule. Unaona ukagawanyishwa na hukukuwa wa uzao wake. Biblia ikakamilika na ikatimia. Ukisikia mtu anasema Biblia si kitabu cha Mungu, muhurumie. Maana maandiko yanasema wengine tuwahurumie na wengine tuwanyakue kutoka kwa moto. Hiyo ni kitabu cha Yuda. Mtumishi, angalia utawala huu ukageuka na ukaondoka.
Ndiyo.
Wacha tusikae hapo. Danieli 7 aya yake ni ya 7. Sikiliza. Danieli 7 aya yake ni ya 7. Tunaongeza gia nyingine. Danieli 7 aya yake ni ya 7.
Danieli 7:7 yasema,
Ndio.
baadaye nikaona katika jozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha,
Ehe. Sawa? Ndio. Ehe. Mnyama wanne mwenye kutisha, tena alikuwa na nguvu.
mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Ndio. Ehe. Mtumishi.
Ndiyo.
Ndio. Ah, ni huyu. Patie yule dada kiti aketie. Kuna viti viko hapa, asisimame. Dada kiti kiko hapa. Na wengine wako hapa, kuna viti viko hapa. Asante sana. Soma mtumishi, tuendelee na ujumbe. Danieli akasema aliona mnyama mwingine wanne.
Naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Ndio. Sawa. Muongeze, kuna mwingine hapo hapo na mtoto.
Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Ehe. Sawa. Ehe. Angalia, Danieli anasema alipoona tena bahari imechafuka, na wale ambao wako hapa labda tuwakumbushe, alipoona bahari imechafuka, bahari kwa maandiko tuliona inasimamia watu, multitude, ulimwengu. Maji, tulisoma kitabu cha Isaya 17:12 ikasema maji yanasimamia watu. Upepo tukasoma kitabu cha Yeremia 49 kuanzia 37 na Yeremia 25 kuanzia 33 ikasema upepo unasimamia vita. Kwa hivyo vita vilizuka baina ya watu, pakainuka falme nne, pakainuka falme nne, pakainuka falme nne hizi. Ufalme wa kwanza wa Babiloni, wa pili wa Medo-Persia, wa tatu wa Wagiriki na ufalme wa nne ambao ulitokea duniani. Upepo ulipochukua na ukaenda kwa kasi, Danieli akasema akaona mnyama mwingine wa nne mwenye kutisha. Yaani mnyama huyo alimtisha Danieli. Katika wanyama waliomshtua Danieli katika maono yake alikuwa ni mnyama wa nne. Kwa nini? Kwanza alikuwa na pembe 10. Mimi sijaiona mnyama ako na pembe 10, sijaiona. Hakuna, hata ule jamaa amesema hakuna. Kwa hivyo kama hakuna, inakuonyesha ni kitu tofauti. Ungekaa kaa uangalie usikie vitu vya ajabu. Jambo la pili leo mshangaza Danieli mtumishi. Mnyama huyo alikuwa na makucha ya shaba. Hakuna mnyama kama huyo duniani. Na jambo lingine lilimshangaza Danieli, mnyama huyo alikuwa na meno ya chuma. Ya.
Kuna mnyama ako na meno ya chuma duniani? Hakuna. Kwa hivyo huyu ni kitu gani? Huyu mnyama si mnyama wa kawaida. Maandiko anasema katika Hosea 12:10 na nukuu, tena nimenena nao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hivyo Mungu anatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Anatueleza kupitia kwa mfano mnyama huyu ni kitu gani? Danieli 7 mstari wake ni 23. Da mnyama wa nne huyu mwenye kutisha anasimamia kitu gani? Danieli 7 mstari wake ni 23. Soma mtumishi.
Akasema hivi, mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Akasema hivi, huyu mnyama wa nne, Danieli akaambiwa hivi, huyu mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo falme tatu zimepita, pamebaki ufalme mmoja, na ni ufalme wa ajabu zaidi. Sikiliza vile uliomshangaza Danieli, mtumishi.
Ndio.
Danieli 7:19. Sikiliza tu, sikiliza vile ulivyomshangaza Danieli mnyama huyu. Na huyu ndio tunafanyia kazi wiki hii yote. Hapa ndio kuna kila kitu. Hapa ndio wiki hii yote tuko hapo. Soma mtumishi.
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne
Danieli alitaka sana kujua habari ya huyu mnyama wa nne.
aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Sawa? Ndio? Ehe. Sawa? Ndio? Ndio. Ehe.
Na habari ya zile pembe 10
Ndio. Na akataka kujua jambo lingine, habari ya zile pembe 10,
zilizokuwa kichwani mwake
pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake.
na ile pembe ndogo
Na akataka kujua habari ya ile pembe ndogo.
nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu,
Ndio. Ehe. Danieli akataka kujua habari ya hiyo pembe ndogo ambayo ilipoinuka kwa kuangalia akaona imeng'oa pembe tatu. Soma mtumishi.
yaani pembe ile yenye macho na kanwa iliyonena makuu.
Ehe. Hiyo ndio kitu ambacho Danieli alitaka kujua na alitaka kufahamu zaidi. Na Mungu ni wa ajabu, na Mungu ni wa rehema, na Mungu ni wa upendo, maana hata sisi atatufunulia tupate kuelewa mnyama huyu ni nani. Mnyama huyu wapendwa, analinganishwa na miguu ya chuma, anasimamia utawala wa Kirumi. Utawala wa Kirumi kuna mambo ulileta duniani ambayo yako duniani hata sasa, kwa kuangalia utadhani mazuri, lakini anakuja kuangamiza dunia. Kama gani? Ya kwanza, Luka 2:1. Jambo linafanyika duniani sasa na watu wanaona ni jambo zuri, lakini watu hawajafahamu kuna mpango ambao umewekwa mahususi na ufalme huu wa Kirumi. Soma usikie. Luka 2 mstari yake ni wa kwanza.
Luka 2:1
Luka 2:1. Hapa kuna viti viko hapa, kama kuna mtu amesimama, kuna huyu mama amesimama hapa akipatiwa viti. Kuna kiti kiko hapa, viti ni viwili. Soma mtumishi.
yasema hivi:
Luka 2:1, soma.
siku zile amri ilitoka kwa Kaisaria Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina
Sawa? Iandikwe orodha ya majina.
ya watu wote wa ulimwengu.
Angalia, iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Soma.
Mstari wa pili, orodha hii ndiyo ya kwanza
Orodha hii ndio ilikuwa ya kwanza.
iliyoandikwa hapo Kirenio.
Sawa mtumishi. Orodha hii ndio ya kwanza, census ya kwanza ililetwa na utawala wa Kirumi mtumishi.
Ndiyo.
Wakataka kujua ni watu wangapi wako duniani, ni watu wangapi wanaketi mahali fulani, ni watu wangapi wako na hii, watu wangapi wako na hii. Census ya kwanza ililetwa na Warumi. Warumi ndio wanajua kwa nini wanafanya census duniani. Hata Kenya haina habari, wao wanafuata tu. Kwa nini? Si wanafuata koloni yao. Mtumishi, wanafuata tu, hata hawana habari.
Ndiyo.
Wa Kenya hawana habari, wao wanajua tu baada ya miaka 10 kuna kuhesabiwa tena. Hapa mko na TV ngapi? Sasa unashindwa TV na wewe mnahesabiwa wapi na wapi? Hapa mko wangapi? Iko hivi. Wakishamaliza wanaandika hapo na chokaa hapo juu kwa mlango, wanaandika 5 sijui kitu gani. Unasema haya tulihesabiwa, tusubiri tena inayokuja. Warumi wanafanya takwimu yao, wanaiweka kwa pamoja. Wao ndio wanajua siri ambao wako nayo Warumi ambao wanaleta duniani. Na unajua wanafanya hivi wakitaka kujua, maana ukiangalia mtumishi, wakati walianza kuhesabu watu, Warumi wakajiweka pamoja na kuweka himaya yao kwa pamoja.
Walianza kuwatesa watumishi wa Mungu aliye hai. Warumi wakaingilia mpaka maswala ya Mungu wa mbinguni. Ushahidi uko wapi? 11 mtumishi. Waebrania 11 aya yake ni ya kuanzia 35. Unaona, Warumi walianza kutesa watu. Kwanza walianza na Kristo mwenyewe. Walianza na nani? Walianza na Yohana Mbatizaji.
Ndiyo, ndiyo.
Mtumishi. Wale wanaandika andika. Mathayo 14 kuanzia mstari wake wa 6. Yohana Mbatizaji, mke wa Herode, maana alikuwa na hasira na Yohana. Na msichana wa Herode akakuja akacheza mbele ya baba yake na wageni wake wote. Alipomaliza baba yake akamwambia, sikiza, maana umenifurahisha, niombe chochote, hata kama ni nusu ya ufalme wangu nitakupa. Baba yeye bila kujua, msichana akashindwa, sasa ni nini nitataka kwa baba? Niko na kila kitu, nitataka nini? Msichana akaenda kwa mama akamwambia, mama, unataka nitake nini kutoka kwa baba? Akamwambia, sikiliza, ambia baba yako akupatie kichwa cha Yohana kwa bakuli. Msichana akaenda akaambia baba yake, nataka kichwa cha Yohana hapa. Angalia, mtumishi wa Mungu akaangamizwa na utawala wa Kirumi. Hata sasa watumishi wa Mungu wanakuja kuangamizwa na Roma ya kiroho. Roma ya kiroho inakuja kuangamiza watumishi wa Mungu. Yohana Mbatizaji akakatwa kichwa, mambo yake ikaisha. Yesu mwenyewe akamalizia msalabani. Watumishi wake akina Petro wakasulubishwa kichwa chini. Wengine akina Filipo alimaliziwa hapa Ethiopia. Filipo yani alimalizwa. Mtumishi wa Mungu aliye hai amekataa kuachana imani ya Yesu Kristo. Waroma wanamwambia achana na Yesu Kristo, anasema siwezi nikaacha Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu akafungwa kwa farasi na farasi wakaachiliwa kwa barabara kama hii. Mtumishi wa Mungu anaenda, nyama zinabaki barabarani, anaumia, anaugua mpaka mtumishi wa Mungu akaisha na akanyamaza. Tomaso amepigwa kwa mishale. Wanamwambia Tomaso, utamwacha Yesu? Tomaso anasema mimi siwezi kumwacha Yesu, hata iwe nini, hata iwe kitu gani, siwezi nikamwacha Yesu. Tuombe. Tunaomba. Tunakushukuru Bwana, jina lako litukuzwe. Tunasema ni asanti kwa sababu unazidi kujidhihirisha kila wakati. Tunajua kwamba muovu shetani hapendi ujumbe huu katika sehemu ya Songoloi, lakini tuna imani kwamba Kristo umeandaa watoto wako akapate kusikia ujumbe wako. Tunakuomba Bwana ukamshinde shetani kwa niaba yetu, upate kufunika vyombo hivi, ufunike watumishi wako, ili neno lako lipate nafasi katika mioyo ya wengi. Bwana, tunakushukuru kwa sababu unazidi kujidhihirisha. Tunakushukuru kwa sababu unazidi kupigania watumishi wako. Tunakuomba Bwana, wakati huu jidhihirishe na ujidhihirishe zaidi, mapenzi yako yakitimizwa katika Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Watumishi, tubadilishe hivi vitu haraka. Ni nini imefanyika? Haya, sasa tusiongee token. Wacha tu, wacha ziachie hapo. Ziacha. Tunaendelea na ujumbe mtumishi. Tuhamishe waya tuweke wapi? Tuweke wapi? Ama generator tuweke hapo mtumishi. Unaonaje?
1 2 1 2 1 2. Asante sana. Tunashukuru Mungu sana, tunashukuru Mungu sana. Wacha jina lake lipate kuinuliwa. Tunaomba tena, tunaomba. Asante Bwana kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru kwa sababu ya kuvilinda vyombo hivi, na tunakushukuru zaidi kwa sababu ya ujumbe wako ambao unazidi kuendelea. Bwana, jitukuze na ujidhihirishe katika viwanja hivi na katika mji huu wa Songoloi, ili Bwana jina lako na ukuu wako lipate kuonekana. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Asante sana. Asante. Tunaendelea na ujumbe ambao Yesu ametujalia kuweza kusikiliza na tuweze na kupata nafasi ya kufuatilia zaidi katika sehemu hii. Basi tunazungumzia kuhusiana na utawala wa nne ambao ni ufalme wa Kirumi ambao ulikuja kutawala dunia, na tumeona mambo ambayo ulileta katika dunia, mambo mengi. Census ililetwe, ikaanza kutesa watumishi wa Mungu, ikaangamiza watumishi wa Mungu, na mwishowe imekuja kuleta madhara makubwa katika dunia. Mfano, hebu soma kitabu cha Waebrania 11 aya yake ni ya 35, inasema namna gani? Utawala huu wa Kirumi, Roma ni hatari zaidi katika usalama wa mwanadamu. Roma, soma mtumishi.
Wanawake waliopokea wafu wao
Ehe. Ndiyo.
waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa,
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
Ndiyo. Ehe.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka, kwa mapigo.
na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Sawa. Soma. Soma.
Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Ndiyo. Ehe. Sawa. Ndiyo.
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
Ndiyo. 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 Ehe.
Na watu hao
Sikiliza sasa. Maandiko yanasema watu hao
wote wakisha kushuhudiwa
wote wakisha kushuhudiwa
kwa sababu ya imani yao,
kwa sababu ya imani yao.
hawakupokea ahadi,
Maandiko yanasema hawakupokea ahadi.
kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi
Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi
kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
kitu kilicho bora ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa hivyo mtumishi, watakamilishwa sisi tukiwepo.
Ndiyo, ndiyo,
Angalia, Petro aliuawa, walisulubiwa kichwa chini miguu juu. Wengine wakakatwa vichwa, akina Paulo na akina Yohana Mbatizaji. Wengine wakadhihakiwa, wakaangamizwa. Wengine wakawekwa katika tundu la simba. Wengine walichomwa, wengine walifanyiwa mambo ya ajabu. Lakini maandiko yanasema watu hao hawakukamilishwa pasipo sisi. Yaani Mungu alikuwa ametuwekea kitu ambacho ni kiko bora ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa hivyo hata sisi mtumishi, kama tuko na injili ya kweli, tunaenda kupita hapo hapo.
ndiyo,
Ndio Yesu akasema siku moja, ukitaka kunifuata Jitwike msalaba wako ufanye nini?
Unifuate.
Unifuate. Ala, jitwike msalaba unifuate, kwa sababu ujumbe wa kweli wakati utakapoulete mahali popote, ujumbe wa kweli lazima utapata pingamizi. Hiyo upende usipende, ujumbe wa kweli lazima utapata pingamizi. Ujumbe wa kweli hauwezi ukapokelewa na watu. Wanaona kwamba wewe ni mzushi, wanaona kwamba unatukana, wanaona kwamba unaingilia, maana ni ujumbe wa kweli, na ujumbe wa kweli hauna uoga, hakuna uoga. Ndio sababu huwa tunatangaza hapa kila jioni, tukimaliza tunapeana namba ya simu. Ukiwa na jambo nipigie simu, ama upigie mzee simu, ama ukuje, tunaishi tu hapa hapa, hatuishi mbali, hapa hapa tunaketi na wewe, tunasoma na wewe. Bwana tunasikia, tunaangalia Biblia inasema aje. Bwana umekwenda, tunaangalia Biblia inasema aje. Biblia iko wazi, watu wakapate kuielewa. Lazima tufunue Roma na michezo yake katika dunia, watu wakapate kuielewa, maana Roma vitu inavyofanya kwa sasa ni vitu vya hatari. Mtumishi Danieli akataka kujua habari ya huyu mnyama ambao ni Roma na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa pale kichwani mwake.
Ndio,
Hizi pembe 10 ni nini? Danieli 7 mstari wake ni 23. Soma tena mtumishi, usichoke, tunasoma hapa tunarudi.
ndio. 7:23 yasema,
Maana hiyo ndio principle ya Biblia. Biblia inasema hapa kidogo pale kidogo ili upate jumla. Hiyo ni Isaya 28:13. Hiyo ndio Biblia, soma.
akasema hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
Na ukihamia pale mzee, pale ukihamia pale, jaribu tu mtumishi, maana sasa generator imeingia.
Yeah.
Tuone tu hapo. Saa inafika vizuri.
Tunaanza mstari wa 23, 7 Danieli akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa bari na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Barikiwa, barikiwa. Ndio. Akanena hivi huyu mnyama wa nne. Alafu endelea. Soma.
Na habari ya zile pembe 10
Sikiliza. Habari ya zile pembe 10 katika ufalme huu wa Kiroma.
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
Sasa shika jambo moja. Kwa hivyo ufalme huu ni ufalme wa Kiroma, si ni kweli?
Ndio,
Na maandiko yanasema pembe 10 ni ufalme 10 watakaotokea katika ufalme huo. Ina maana pembe hizi 10 usitafute Afrika utapata. Ina maana pembe hizi 10 usitafute wapi Marekani, hapana, ziko katika Roma. Mahali Roma ilikuwa inatawala ndipo hapo hizo pembe zinapatikana. Mataifa 10 ambayo yatatokea katika ufalme huo. Waroma wakaanza kutawala dunia, mtumishi.
ndio,
Falme hizi 10 ambazo zinalinganishwa na vidole 10 ambavyo viko katika ile sanamu ambayo Nebukadneza aliona. Danieli akataka kujua. Tumekuwekea hapa tu pate kuelewa. Falme hizo 10 ni France iko, Italy iko, Spain, Portugal, Germany, Switzerland, England, kuna Ostrogoth, Heruli na Vandals. Sasa ukiangalia kuna mataifa hata wewe umeshangaa. Sasa hii taifa inaitwa Ostrogoth imetokea wapi? Ni ufalme ilikuwepo ambayo wakati pembe ndogo ilipoinuka, ilipotokea, mtumishi, pembe ndogo ndio huyu.
ndio, ehe, ndio,
Huyu. Huyu ndio akona mambo yote. Wakati aliinuka, alikuja na mafundisho yake na sera zake. Wakati alikuja, pembe tatu ama mataifa matatu wakakataa. Pembe ya kwanza ama ufalme wa kwanza Ostrogoth ukakataa mambo ya pembe ndogo. Ufalme wa pili Herudi ukakataa mambo ya pembe ndogo. Ufalme wa tatu Vandals ukakataa mambo ya pembe ndogo. Lakini France, Italy, Spain, Portugal, Germany, Switzerland, England wakakubaliana na pembe ndogo. Ndio sababu unaona ziko duniani mpaka sasa. Na ndio mambo yako yapite vizuri duniani, lazima falme hizi zikuwe zimeweka mkataba, zikaweka saini. Ndio jambo lako lifaulu vizuri. Hapa itakuwa lazima Switzerland ama Germany ama Portugal ama England lazima iongee ndio upite vizuri. Maana usipoongea kulingana na wao, wewe pia nao unachujwa. Kwa sababu gani? Pembe ndogo ako katikati yao, amejificha hapo katikati yao, ndio ana control. Ndio unaona England iko, Switzerland, Germany, Portugal, Spain, Italy na France bado ziko duniani hata sasa. Kwa nini? Zilikubaliana na sera ya pembe mdogo ambayo pembe mdogo ileta duniani. Mtumishi, tunaenda polepole pole pole sana.
ndio,
Ostrogoth, Heruli na Vandals wakakataa mambo ya pembe ndogo, lakini zikakubali. Ndio sababu unaona mtumishi, Hata kwa mpira, mambo ya kawaida tu, mambo ya kawaida.
Ehe.
Hata kwa mpira kama ni World Cup, usikia Harambee Stars iko kwa World Cup, ni nani ataangalia TV? Hakuna. Hata mkaaji wa Songoloi hataangalia. Ama naongea vitu vyako.
Ni ukweli kabisa, dhahiri.
Lakini mpira hata saa hii unasikia UEFA Championship, sijui nasikia inaitwa Premium nini?
EPL, English Premier League,
Hiyo yote utasikia England ikicheza, utaona Ondieki hapa Songoloi.
Serie A.
Ondieki amekataa kwenda kanisa, amekataa kwenda shule, anaenda kuangalia England ikicheza. Yangeenda kuangalia nyumbani huko ikicheza, lakini anaenda kuangalia England ama Switzerland ama Germany ikicheza. Kwa nini? Shetani aliweka kila kitu hapa hapa. Ndio tumeanza safari polepole, tumeanza mfupa wiki hii, mtumishi.
Ndio,
Shetani aliweka mambo yake yote hapa. Ndio sababu utasikia ati wamecheza mpira watu, ukasikia Omondi kule Kayole amejinyonga. Kwa nini Omondi amejinyonga na ameacha note? Kwa nini imejinyonga? Ni kwa sababu Arsenal imepigwa na Manchester United na nimesikia uchungu sana, anajinyonga. Kwani hamjasikia hivi vitu kwa TV bwana?
ndio,
Ama mimi peke yangu ndio naishi Kenya?
zipo,
Unasikia tena amevaa tena amevaa t-shirt ya Arsenal na akajinyonga. Omondi ndio huyo. Na ukiangalia alikuwa mtu anaenda kanisa amejinyonga. Kwa nini Arsenal imepigwa? Kwa nini Manchester imepigwa? Unaona mtu hata hawana raha. Songoro hii watu hawana raha. Kwa nini? Unasikia wengine wanachekelea watu. Ah, vipi bwana? Shika tano. Jana unaonaje? Uliona vile tuliwachezea game? Tuliwapiga ngapi? Na alikuwa hapa. Hakuwa huko, alikuwa tu hapa. Shetani ameweka kila kitu hapa. Watu wakachanganyikiwa, watu wameweza kuangalia. Na angalia, ndio sababu Ostrogoth, Heruli na Vandals wakakataa mambo ya pembe ndogo. Maana walijua pembe ndogo hapana, vile amekuja, wamekuja vibaya. Angalia, Mungu anataka upate kuelewa jambo moja kuhusiana na mambo haya. Si ningejua Kikisii bwana, ningehubiri kwa Kikisii ama Kikuyu, ili angalau niuelewe nasema kitu gani. Pembe ndogo ilipoinuka ikaangusha pembe tatu. Kwa nini? Maana pembe tatu zilikatana na mafundisho yake. Pembe ndogo ikainuka, Heruli, Vandals na Ostrogothi zikang'olewa tena mpaka na mizizi. Ndio sababu mpaka saa hii hutasikia taifa kama Heruli, Vandals na Ostrogothi duniani, utasoma kwa historia. Kwa nini ziling'olewa? Maana zilikatana na mambo ambayo pembe ndogo iliweka. Pembe ndogo ilifanya kitu gani? Mtumishi 11 mstari wake ndio 36 Danieli.
ndio.
Danieli 11:36. Tunaanza safari tena pole pole. Angalia. Haya. Na ukiwa na swali unaruhusiwa kuniuliza swali. Kwa kweli ukiwa na swali, wewe nyanyua mkono, utaletewa microphone uulize swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Pembe ndogo Ostrogoth, Heruli na Vandals walikatana nayo. Kwa sababu gani? Sikia vile pembe ndogo ilikuja.
36 yasema, naye mfalme atafanya kama apendavyo,
Ndio. Sikiliza, mfalme huyu atafanya kama apendavyo, sio kama vile wengine wanatenga.
naye atajitukuza
Naye atajitukuza
na kujiadhimisha juu ya kila mungu.
na atajiadhimisha. Angalia, kumbe ni ufalme ambao ulikuwa tofauti. Aya. Mtumishi, ndio sababu maandiko yanasema pembe ndogo ilipoinuka ilikuwa tofauti na pembe zile zingine.
Ndio,
Maana pembe zingine ziliinuka, Italy, Spain, Portugal, Switzerland ziliinuka, lakini pembe hii ilikuwa tofauti. Kwa nini? Ikajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu. Angalia, endelea mtumishi.
naye atanena maneno ya ajabu
Atanena maneno ya ajabu,
juu ya Mungu wa miungu.
atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu. Ndio sababu unaona ako na mdomo na ako na macho, anaangalia duniani, lakini hana masikio. Yeye huwa hasikii, lakini kuongea haya ataongea, lakini kusikia hasikii. Atajitukuza na kujiadhimisha juu ya Mungu na atajitukuza zaidi. Mtumishi,
Ndio,
wachia hapo, wachia hapo. Enda Danieli 7:25. Unajua ndio tumeanza, tusipasue mbarika leo yote.
ndio, ndio hiyo
Danieli 7:25, sikiliza.
yasema hivi,
Huyu pembe mdogo alileta vitu vya ajabu. Soma mtumishi.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Ndio. Unaona? Kwa hivyo ni ufalme ambao umejitukuza Na umeanza kuingilia masuala ya Mungu wa mbinguni. Hakuna mahali France imeingilia masuala ya mbinguni. Hakuna mahali Germany iliingilia masuala ya mbinguni. Hakuna mahali Portugal iliingilia masuala ya mbinguni. Lakini ni ufalme mmoja tu ambao ulijaribu kuingilia masuala ya mbinguni. Ndio sababu unaona unataka kujilinganisha na Mungu wa mbinguni. Ushahidi uko wapi? Zaburi, mtumishi.
Ndiyo.
Zaburi 18 mstari wake ni wa kwanza.
18.
Nina imani ndio hiyo andiko. Bwana atubariki sana. Bwana atujalie.
Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana.
Ndio. Huyo ni Daudi anasema, Bwana nguvu zangu ninakupenda sana. Soma.
Bwana ni jabali langu
Sasa Daudi anaanza kutueleza Bwana wa mbinguni ni jabali langu, Bwana ni boma langu, tena ni mwokozi wangu.
na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu,
Ndio. Soma. Soma. Ngao yangu. Kwa hivyo Bwana ni pembe ya nini, mtumishi?
ya wokovu wangu.
Bwana ni pembe ya wokovu wangu. Bwana wa mbinguni ni pembe ya wokovu wangu. Pembe mdogo akachukua akataka kujifananisha na Mungu wa mbinguni. Ndio sababu kaona shetani akaanza kuweka kiti chake pale. Kitabu cha Isaya 14 mstari wake ni wa 12. Msijali, hivi tutavitengeneza kesho, tuende ujumbe mahali huko. Ikaanza kujilinganisha. Maandiko anasema Bwana ni pembe ya wokovu wangu. Bwana ninayemkimbilia ni pembe ya wokovu wangu. Pia ukisoma kitabu cha Luka 2 nafikiri 2 ama 1:69, Yesu ni mwamba, ni pembe ya wokovu wangu. Angalia, shetani akaanza kuleta mambo yake hapa. Kwa nini? Alitaka kujifananisha na Mungu wa mbinguni. Soma mtumishi.
14:12.
12.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, e nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, e uliangusha mataifa.
Soma.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Shetani alikuwa amesema moyoni mwake, namba 1.
nitapanda mpaka mbinguni,
Shetani alisema anataka kupanda mpaka mbinguni.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Shetani akasema atainua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu. Kwani tunajiuliza mtumishi, ni kwa nini shetani anang'ang'ania akuwe na kiti kama kiti cha Mungu? Ni kwa sababu gani? Zaburi 89 mstari wake ni wa 14. Zaburi 89 mstari wake ni wa 14. Na kuna dada yangu amesimama pale, naomba huyu kijana pelekee yule dada kiti aketi, asikize ujumbe vizuri. Kama ameketi, pelekee tu kiti pale. Sema mtumishi, barikiwa sana kijana, shujaa wa Yesu.
84:14.
89:14. Kwa nini shetani anang'ang'ania kuwa na kiti kama cha Mungu?
80.
Psalms 89 verses 14. Soma.
Haki na hukumu
Maandiko yanasema haki na hukumu.
ndiyo msingi wa kiti chako.
Oh, kuna kitu nimejifunza mtumishi.
Ndiyo
Kumbe kiti cha Mungu kimejengwa juu ya misingi miwili. Msingi wa kwanza ni nini?
haki, hukumu.
Na wa pili, ndio sababu unaona shetani anajilinganisha na anaingia katika ufalme wa pembe mdogo ili apate kung'ang'ana, maana kiti cha enzi cha Mungu kimejengwa juu ya misingi miwili, haki na hukumu. Ndio msingi wa kiti cha Bwana. Ala, hii ni vitu gani bwana? Pembe ndogo akawa tofauti. Wacha nikuweke kiu leo, ndio kesho usikose kuja. Nataka nikuweke kiu leo, ndio kesho usikose kuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia, maandiko yamesema ufalme huu wa pembe ndogo, mtumishi, uliingilia masuala ya Mungu na kuanza kujiadhimisha na kukufuru na kujifananisha na Mungu.
Ndiyo.
Kwani kukufuru ambao pembe ndogo imekufuru, kukufuru sehemu ya kwanza ni gani? Yohana 10 mstari wake ni wa 30. Yohana 10 mstari wake ni wa 30. Kukufuru sehemu ya kwanza ambao ufalme wa pembe ndogo ulilete na ukasababisha falme tatu kuondolewa, Heruli, Vados na Stogothi, maana walikataa na pembe ndogo. Kukufuru sehemu ya kwanza ni gani? Yohana 10 mstari wa 30, soma.
Mimi na Baba tu umoja.
Yesu akasema, Wayahudi walikuwa wameketi pale wanamsikiza, akasema mimi na Baba tu mmoja. Wayahudi waliposikia hivyo wakafanya kitu gani mtumishi?
Basi Wayahudi wakaokota mawe
Wayahudi wakaokota mawe ili wampige Bwana Yesu.
tena ili wampige.
Alafu
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha
Yesu akawajibu. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha Bwana zitokazo kwa Baba.
zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mtanipiga kwa mawe?
Anawauliza ni kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wakamwambia nini?
Wayahudi wakajibu,
Sikiliza, Wayahudi wakamjibu kitu gani?
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Yesu, kwa sababu ulifufua mtoto wa Jairo, ulifufua Lazaro, umetulisha mikate, hatukupigi kwa mawe,
bali kwa kukufuru,
bali kwa kukufuru, blasphemy. Soma.
na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Wanamwambia Yesu, kwa sababu wewe uliye mwanadamu.
wajifanya mwenyewe umungu
Kwa hivyo kukufuru sehemu ya kwanza ni wakati mwanadamu anachukua sehemu ya nani? Ya Mungu, anajifanya Mungu, huyo anakufuru.
ya Mungu.
Mwanadamu yeyote duniani akijifanya Mungu, huyo amekufuru. Na kama ni kukufuru, yani kwa macho ya Wayahudi ilikuwa ni apigwe mawe au auawe, mtumishi.
Ndiyo,
Unajua sasa hii neema ni nyingi, wanadamu sasa hivi wanajifanya Mungu duniani. Tuliona juzi hapa, wanadamu sasa hivi wanajifanya Mungu duniani. Oh, tumeumba, oh, tumefanya, oh, tulikuwa, wanajifanya sawa na Mungu. Mwanadamu anapojifanya sawa na Mungu, huyu anakufuru. Kukufuru sehemu ya kwanza ni mwanadamu kujifanya sawa na Mungu. Pembe ndogo iko na mwanadamu ambaye anajifanya sawa na Mungu. Katika ufalme huu kuna mwanadamu ambaye anajifanya Mungu katika sehemu hii, lakini watu ni vile hawakumuelewa Yesu, maana Yesu ni Mungu 100% mtumishi.
ndiyo,
Wayahudi hawakumuelewa Yesu, kama vile hata saa hii kuna watu hawamuelewi Yesu. Ukianza na Jehovah Witness, na kama yuko hapa anaweza kuja akasema tunaongea uongo. Jehovah Witness hawaamini Yesu ni Mungu. Jehovah Witness hawaamini Yesu ni Mungu, wanaamini Yesu ni kiumbe aliumbwa tu. Mashahidi wa Yehova huwa wanatembea wawili wawili. Jehovah Witness wanaamini Yesu si Mungu, aliumbwa tu. Kundi la kwanza. Kundi la pili, Waislamu. Waislamu wanasema lakad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, yaani wamekufuru wale waliosema Yesu ni Mungu, wamekufuru. Wa pili, sehemu ya pili ni Waislamu wanasema Yesu si Mungu, mtumishi.
ndiyo,
Hiyo ni kundi la pili. Na kundi la tatu limetokea baina ya Wakristo saa hii linatembea linasema hapana, Yesu si Mungu, Yesu ni Mungu but he is not fully God. Sasa unashindwa watu wanasema nini?
ni Mungu lakini sio Mungu kamili.
Yesu ni Mungu lakini si Mungu kamili. Kwa sababu gani? Kuna wakati Baba alikuwa peke yake, na Baba alipokuwa peke yake akachomoa Yesu kutoka kwa ubavu, kama vile alichomoa Hawa kutoka kwa Adamu, akachomoa pu, Yesu akatokea akamwambia, sasa wewe, kulingana na Waibrania 1 mstari wa 8, akamwambia kwa habari za mwana anasema ufalme wake wewe Mungu ni wa milele na milele.
Hawa.
Watu wamepita mipaka duniani, watumishi. Watu wamepita mipaka, wanasema Yesu ni Mungu. Ndio tunakubali Yesu ni Mungu, but he is not fully God. Unaambia watu kitu gani? Roho ya shetani iko ndani ya watu. Watu hawakumuelewa Yesu. Yesu ni Mungu 100% mtumishi.
Ndiyo.
Hiyo ndio lugha tunaweza tumia. Yesu ni Mungu 100%. Kwa hivyo mwanadamu, nimedokeza kidogo, tutaingia hapo baadaye. Mwanadamu anapojifanya Mungu, huyo amekufuru. Katika ufalme wa pembe ndogo kuna mwanadamu ambaye anajifanya Mungu. Kukufuru sehemu ya kwanza. Kukufuru sehemu ya pili ambayo inapatikana katika ufalme huu, Marko 2:7 ama Luka 5:21. Ile utashika mwanzo, soma hiyo.
Naye alipoona imani yao, Marko 5 mstari wa 20, 21.
Uko wapi sasa? Marko
Luka 5 ndio.
Luka 5:21, barikiwa.
Naye alipoona imani yao alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako."
Ndio. Alimwambia wewe rafiki, umesamehewa dhambi zako. Aha.
Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema,
Waandishi, Mafarisayo wakaanza kuhojiana hapo baina yao, wakaanza kuhojiana wakisema nini?
ni nani huyu wasemaye maneno ya kukufuru?
Huyu ni nani anasema maneno ya kukufuru bwana?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Unaona? Kwa hivyo Yesu aliposema dhambi yako rafiki umesamehewa, Wayahudi wakasema ya, huyu amekufuru, inastahili apigwe mawe. Wakauliza nani aweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Kwa hivyo Wayahudi walielewa anayeweza kusamehe dhambi ni nani, mtumishi? Ni Mungu peke yake.
Ni Mungu peke yake.
Ufalme huu uko na mwanadamu ambaye anadai kusamehe dhambi, ufalme wa pembe mdogo.
Kukufuru sehemu ya tatu ambapo nataka tumalizie jioni ya leo mtumishi, ili nitie watu hamu ya kuja siku ya kesho kuangalia.
Ndio.
Nimekwambia wiki hii ndio tunaanza kukunguta mifupa. Githeri tumeachana, tunaingia kwa mifupa. Kukufuru sehemu ya tatu ni gani? Ufunuo 13 mstari wake ni wa 5 na 6. Mstari wake 6 enda direct 6 mtumishi. Ufalme wa pembe mdogo uko na mwanadamu anajifanya sawa na Mungu. Ufalme wa pembe mdogo uko na mwanadamu ambaye anadai kusamehe dhambi. Yaani ni ufalme ulio tofauti na falme zingine. Huu ni ufalme gani? Kukufuru sehemu ya tatu. Ufunuo 13 mstari wake ni wa 6, soma.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Na hata tunaona amefunua kichwa chake. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu.
na kulitukana jina lake
Namba 2, akatukana jina la Mungu.
na maskani yake
Namba 3, akatukana maskani ya Mungu nao wakao mbinguni.
na wakaao mbinguni.
Angalia, huyu akafunua kinywa chake amtukane Mungu, atukane jina la Mungu, atukane maskani yake na wakao mbinguni. Ufalme wa pembe mdogo, nimekuambia ni hatari sana kwa usalama wako. Ukitaka kumkubali Yesu Kristo, mkubali Yesu Kristo, lakini usikubali kuwa chini ya utawala huu. Mtumishi, ufalme huu umetukana Mungu, umetukana jina la Mungu, hekalu la Mungu, maskani ya Mungu, nao wakao mbinguni.
Ndio. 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 Ndio.
Andiko langu la mwisho ama mawili ya mwisho, mtumishi.
Ndio.
Jina la Mungu ambao ufalme huu ulitukana ni jina gani? Hata unataka kujua jina la Mungu ambao ufalme huu wa pembe ndogo umetukana, ndio uone vile ni hatari kwa usalama wako, ni jina gani? Yohana 17 anza aya yake ni ya kwanza. Soma aya ya kwanza kwanza, mtumishi.
Maneno hayo aliyasema Yesu,
Yesu alisema maneno hayo.
akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Kwa hivyo Yesu alisema maneno hayo na akainua macho yake kuelekea mbinguni wakati anatoa sala yake ya mwisho akiombea watumishi wake. Mstari wa 11 akasema namna gani? Wakati Yesu ameangalia mbinguni na anatoa sala ya mwisho kwa watumishi wake, Yesu akasema namna gani?
wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu akasema mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
na akasema hawa wako ulimwenguni.
nami naja kwako
Yesu akasema nami naja kwako.
Baba Mtakatifu.
Ati Yesu akasema anaenda wapi?
Baba aja kwako Baba Mtakatifu,
Yesu akasema nami naja kwako. Nani?
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa.
Ehe, kwa jina lako ulilonipa. Kwa hivyo Baba Mtakatifu, mtumishi, inapatikana kwa kwanza. Wa kwanza aliye na jina la Baba Mtakatifu ni nani?
Ni Mungu Baba,
Alafu wa pili ni nani? Yesu.
Yesu pekee.
Na watatu ni nani? Angalia hapo ndio kuna kibarua. Lakini sasa duniani Yesu anasema Baba Mtakatifu, naja kwako Baba Mtakatifu. Anatuambia Baba wa mbinguni, anaitwa Baba Mtakatifu, na jina hilo Baba Mtakatifu liko na Yesu pia. Lakini duniani kuna Baba mwingine mtakatifu yuko. Yesu akasema nami naja kwako Baba Mtakatifu. Sasa swali ambayo unaweza kujiuliza mkaji wa Songoloi jioni ya leo, Yesu alikuwa anapanda ndege ya kuelekea Vatican kwa huyo mzee?
Acha.
Hiyo ndio swali unapaswa kujiuliza. Aya, kumbe unabii ni rahisi hivi mtumishi? Kumbe unabii ni kitu chepesi, lakini watu wamedanganywa. Unajua nabii wangu ndiye anajua unabii. Unajua huwezi ukaelewa unabii, lazima nabii wangu akwambie. Hakuna kitu kama hiyo. Unasoma maandiko unaelewa, unasoma maandiko unafunuliwa. Angalia, ndio sababu unaona watu wamefungwa, watu wamepumbazwa, ndio sababu watu hawaelewi. Ukiwauliza wanasema unajua nabii alisema tutasomea kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli mbinguni. Mbinguni hakuna Bible study, tunamalizia Bible study hapa hapa Songoloi. Yesu akasema nami naja kwako Baba Mtakatifu. Kumbe ufalme wa pembe ndogo mtumishi, ufalme wa pembe ndogo unatawaliwa na mwanadamu ambaye anajifanya Mungu, mwanadamu ambaye anadai kusamehe dhambi.
Ndio.
Na ni kweli huyu udai kusamehe dhambi. Waonyesha kuanzia siku ya kesho, video ziko hapa kemkem nyingi. Anapigiwa magoti kama Mungu, nitakuonyesha siku ya kesho. Anaitwa Baba Mtakatifu, nitakuonyesha video kesho kemkem. Anadai kusamehe dhambi na hizo vitu vyote. Maandiko akasema, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake. Amechukua jina la Mungu Baba Mtakatifu akajiwekea, na dunia yote inainamia Baba Mtakatifu badala ya kuinamia Mungu wa mbinguni. Wanainamia mwanadamu. Mwanadamu ameinua kama Mungu, mwanadamu amemfanya kama Mungu, Yuko duniani, lakini watu wote wanamwangalia yeye. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, na wakao mbinguni. Sikiliza jioni ya leo, Mungu anataka wakaaji wa Songoloi upate kuelewa ujumbe huu na usiufanyie mzaha, maana siku za mwisho, historia ya dunia vile inavyoendelea inaonyesha kwamba historia ya dunia iko karibu kufungwa. Dunia inaenda katika spidi ya hali ya juu. Dunia inaonyesha kwamba mambo yameanza kuharibika, lakini watu wa Mungu wameketi katika makao yao ya salama. Wanasema mambo iko sawa, mambo yako sawa, wakati mambo yaliharibika. Ujumbe huu Yesu anataka upate kuusikiliza, na anataka ujumbe huu upate kukubali katika maisha yako, mkaaji wa Songoloi, na usikilize. Hebu nisomee Methali 8 mstari wake ni wa 4. Labda mtanielewa kwa andiko hiyo. Methali 8 mstari wake ni wa 4. Ujumbe huu Yesu angependa ulete mwenyewe, lakini Yesu anataka upate kusikia kutoka kwa watumishi wake ili ufanye uamuzi. Unajua hata wana wa Israeli, mtumishi, walienda wakamwambia Musa, sikiliza Musa, hii mambo ya kutuambia kila saa Mungu ameongea na wewe hatutaki.
Ndio.
Ambia Mungu akuje mwenyewe tuongee na yeye. Hivyo ndio mnataka? Sawa. Yakapeleka ripoti.
Ndio.
Waambia wajiandae, waambia wakae hivi, waoge, ninakuja. Maandiko anasema alipoanza kuteremka, yani alipoanza kuteremka, si ati ameteremka, yani alipoanza kuteremka walikuwa sharudi kwa Musa wakamwambia Musa, tulikwambia siku zote wewe kuwa unaongea na Mungu unatuletea ripoti tunakusikia. Waliogopa. Mungu anataka ujumbe huu upate kusikiliza. Methali 8 mstari wake ni 4 inasema namna gani?
Enyi watu,
Maandiko anasema enyi watu wakaaji wa Songoloi, Mungu anasema ninawaita ninyi.
nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu.
Kwa hivyo sauti ya Mungu anatumia nani? Anatumia wanadamu.
Wanadamu.
Usisubiri malaika akuja hapa kukuhubiria ujumbe kama huu. Hapana, ni watumishi wa Mungu watakuja kupaza sauti, watakuja kuhubiri ili upate kusikia ujumbe huu, ujumbe wa maana katika maisha yako. Maandiko yamesema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Na ndio kazi ambayo tunaifanya katika sehemu hii. Nataka tu kwa sababu ya muda, wale ambao tumeketi tusimame tu, wale ambao wakati tunatoa tangazo, maana ujumbe huu tunakuja kuanzia hapo kesho, mtumishi.
Ndio.
Ujumbe huu, na nataka usikie tangazo. Naomba tu wale ambao wamesimama kule simkaribie tu tumalize kwa maombi. Wale mmeketi kule, kujeni tu hapa karibu ili tuweze kumaliza kwa ombi tunapoelekea makwetu. Barikiweni sana watumishi, barikiwa sana kijana, barikiwa sana. Kujeni tu ili tumalize kwa maombi. Ni vizuri tunaposikia ujumbe kama huu tunakubali tena Bwana atuongoze, akuwe pamoja nasi, atulinde katika usiku mzima ili tuweze kukutana siku ya kesho kusikiza. Unajua shetani ni mjanja. Shetani hapendi ujumbe usikike. Shetani hapendi ujumbe huu watu wake wasikie. Ndio sababu ataleta vikaragosho vyote ili watu wasiweze kusikiza ujumbe kama huu. Lakini Mungu ni mwaminifu na amekuongoza, amekuhifadhi na amekuleta katika maeneo haya ili upate kusikia sauti hii. Bwana anataka usikie ujumbe huu, na kesho tutakuja kuendelea kutokea hapo ili Bwana apate kujitukuza na jina lake lipate kutukuzwa. Tangazo ndio hili. Siku ya Alhamisi, labda kama itabadilika, lakini hiyo ndio tangazo liko tarehe 16.
Ndio hiyo
Siku ya Alhamisi tarehe 16 kuna free medical camp itakuwa hapa hapa, free medical camp. Kwa hivyo wagonjwa wako kule, waambieni wakuje tarehe 14, hakuna hata ndururu watalipa.
16, samahani.
Tarehe 16 watu wakuje waangaliwe, ni wiki hii tunaanza tarehe 16.
Ndio.
Na pia kutakuwa na free inaitwa eye clinic pia itakuwepo, watu wataangaliwa. Kama uko na shida ya macho watu wataangaliwa katika siku hiyo. Kwa hivyo watoto wanataka tuombe, kwa hivyo mnyamaze. Wewe ambia huyo anyamaze, tunataka kuomba. Kwa hivyo tarehe 16 tangazia ndugu na majamaa na marafiki wajue kuna free medical camp itakuwepo. Na pia tarehe 18 kutakuwa na ubatizo ambao utakuwepo, mtumishi.
Ndio.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya watu ambao wamejitoa. Sasa ni watu takriban watu 8 kama sijakosea, ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo.
Ndio hiyo.
Hata wewe unaposikia ujumbe huu na ungependa kupata ubatizo, na ubatizo unatolewa free, hakuna dururu unalipa. Hapana, Yesu alisema mmepata bure, toeni bure. Hata wewe ukiwa umeguswa na ungependa kubatizwa, ubatizo kama wa Yesu, ubatizo wa maji mengi unatolewa tarehe 18 Jumamosi ijayo. Pia wewe ukiwa hapa ungependa ubatizo, wewe utalete jina lako tupate kunakili Alafu tutazidi kukuandaa kwa ajili ya ubatizo ambao unakuja. Ama ngoja nione kama kuna mmoja ambaye angependa kubatizwa, yuko hapa na jina lake labda hatujanakili. Kuna yeyote? Marafiki zangu, majamaa, mnasemaje bwana? Kuna mmoja pale angependa kubatizwa, ni bure kabisa, unajitoa kwa Yesu, anakusafisha, unafanyika kiumbe kipya. Kuna yeyote pale? Asante sana. Kwa hivyo tutazidi kutoa nafasi hiyo, na kama labda unaogopa kuinua mkono, tukishamaliza wewe unaweza kuja ukatuona hapa, tutanakili jina lako na tutakuweka katika orodha ya wale ambao watakuwa wanafanyiwa ubatizo. Kesho usikose kuja. Tunaendelea na ujumbe mahali tumeachia, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Tunaomba. Tunakushukuru sana, jina lako litukuzwe Mfalme, kwa sababu ya kutujalia nafasi ya kusikiza ujumbe wako jioni hii. Bwana, umetufundisha katika maandiko matakatifu na tumeweza kusikia sauti yako na tumeweza kufuatilia ujumbe wako. Tunakuomba Bwana ukapate kuchochea mioyo yetu ili tupate kuzidi kuelewa ujumbe huu, na Bwana tukapate kujitoa kikamilifu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kuna free medical camp ambayo itafanyika siku ya Alhamisi. Tunaikabidhi mikononi mwako Bwana madaktari ambao wanakuja kutumika na wale wagonjwa ambao watakuja kuangaliwa. Bwana, tunaweka mikononi mwako ili upate kuongoza na kuwalinda ukiwahifadhi. Hata ubatizo ambao utafanyika siku ambayo tutakuwa tutakamilisha mkutano huu, Bwana, ikiwa ni mapenzi yako, tunakuomba wakaaji wa Songoloi, yeyote ambaye anasikiza ujumbe huu akiwa ndani ya nyumba yake, akiwa katika sehemu yake ya kazi, akiwa mahali popote, Bwana zidi kuzungumza naye ili apate kujitoa kikamilifu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Watoto walioko katika sehemu hii, Bwana, tunakuomba upate kuwagusa, upate kuwahifadhi, upate kuwahekimisha ili wazidi kukua wakikuogopa na wakikucha wewe. Bwana, tutapowachana jioni hii, kwa pamoja nasi tuongoze, tuhifadhi. Ikiwa ni mapenzi yako tukutane kesho, hatutasahau kulitukuza jina lako. Andamana kila mmoja wetu, andamana pamoja na mkutano huu. Mapenzi yako yakitimizwa, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Mubarikiwe sana. Unaweza salimia jirani yako ukienda nyumbani. Nisalimie brother tukienda nyumbani. Barikiwa sana. Salimiana tunapoenda nyumbani. Bwana atuongoze, Bwana atuhifadhi. Hata mimi nisalimie Bwana. Asante sana. Mungu awahifadhi. Tukutane siku ya kesho. Asante.
Namtangaza Yesu dunia sikia, msaada ulio karibu karibu. Namtangaza Yesu